Kijana, naona unateseka sana na matatizo. Kulikoni? Unagusa vitu vya watu na kukimbia.
Hapana mkuu. Kiongozi baba yangu. Kisema ukweli mimi sio mwizi. Bali ni vijana tu wasiokuwa na hekima ndio wananikimbiza.
Ni sawa. Unaweza kaendelea na safari.
Kwenye hii dunia iliyojaa binadamu wabaya, waliojaa chuki na ufisadi bila huruma, mwanaume ajaye anakidhi haja za mke. Familia ni baba, mama na mtoto. Baba asiye na mtoto ni mpumbavu, kwa maana mbegu zake si sawa na mbegu za mahindi au mbegu za mtama. Shamba zuri humpa mkulima mazao yenye kumpa faida. Mstari unaofuata unasema kwamba
Machizi wote hapa kijijini wauawe.
Hey!
Hivi unasemaje wewe chizi wakosa kazi hapa kijijini? Eh? Muangalie kwanza. Huna mbele wala katikati.
Muone hata nyuma halitikisiki.
Wala hata alitembei huko nyuma.
Mtu mzima na akili zako umekaa hapo kufuatilia maisha ya wenzio. Hana mtoto wewe una hata mmoja tena utukome. Tena tunapita hii njia. Yaani tuogope kama kituo cha polisi mbwa wewe.
Muangalie mwana Isaya. Oh baba si kafanya wewe na mtoto. Mbwa wewe tena utukome. Mama, tafadhali mamangu, nakuomba ujikaze tu kunywa dawa, maana bila dawa huwezi kupona mamangu. Tafadhali nakuomba ujikaze tu.
Yaani ndugu wangu, napitia wakati mgumu sana. Huwezi amini, dawa na dawa natumia lakini haponi. Na hamna ndugu yoyote ninayemfahamu hapa duniani. Ninayemjua hapa ni mama mdogo wangu tu.
Pole sana shoga yangu. Haya ni maradhi ya muda mfupi tu na yanapita. Mimi naamini mama yako atapona tu, kwa hiyo usijali.
Habari za hapa?
Salama, karibu.
Mke wangu, nakuomba mara moja.
Sawa mume wangu, nakuja. Shoga yangu, naomba niongee na shemeji yako mara moja, maana naona ananihitaji.
Haya, poa.
Mama pole.
Mwanamke wewe, kilichokufanya utoke kwa watoto zako kutoka nyumbani kwenda kwenu nini? Kwa hiyo nataka mimi ile nyumba inipikie, inikaribishe, inipe maji ya kuoga, si ndio? Nilishakuzuia kuzurura ovyo. Kwa nini unielewi mumeo? Eh?
Hapana mume wangu, sio hivyo. Nilienda tu kumsalimia shoga yangu mara moja, maana mamake ni mgonjwa sana.
Eti nilienda tu kwa shoga yangu kumsalimia, si ni nini? Hebu twende nyumbani huko.
Jamani. Nimesikia makelele nikajua labda kelele za mwizi mtaani kwetu. Kumbe ni ugomvi wa mke na mme. Blaza unafeli. Mwanamke hapigwi na ngumi. Mwanamke anapigwa na fimbo hizo tatu. Ya kwanza, mwanamke anapigwa na kitenge. Fimbo ya pili unayo. Ya tatu nitafute siku nikwambie.
Afadhali tumekutana, maana pasina wewe mimi siwezi kupata habari za hapa kijijini. Ni muda mrefu sipo hapa kijijini. Vipi, Mariamu yupo kweli au kashagaolewa?
Kuhusu Mariamu, hilo tuachane nalo kwanza. Maana hapa nina mpya. Yaani bado za moto ndo zimetoka jikoni. Katika pita pita zangu nimemkuta Simli na mkewe. Simli alikuwa anampiga mkewe. Amekagonga gonga, maskini wa Mungu. Ukikatazama kama mwanamke, kalio hakana. Pa kupiga ndo kabisa. Nikasema astaghfirullah shehe mimi. Wanaume wengine bana ni matatizo tu kwenye hii dunia.
Hiyo kali. Na ndio maana mkeo kashindwa kunenepa. Miaka miwili sasa. Kako vile vile. Tuachane na hayo. Na Mariamu je?
Kuhusu Mariamu, Mariamu yupo. Ila sema mama yake ni mgonjwa sana. Mama yake anaumwa. Hivyo muda mwingi anatumia kumuuguza mama yake. Wewe kama unamtafuta Mariamu, fika nyumbani kwao. Na utaratibu wangu mimi ni ule ule, haujawahi kubadilika. Nikikupa habari lazima ulipie. Naomba jelo.
Sema nini? Jelo sasa hivi sina. Ila tukikutana baadaye mimi nitakugei. Sawa.
Hivi watu wengine machizi kweli eti? Watu hatuna kazi mjini, hii ndo kazi inayotuweka hapa mjini. Eti mjini, kijijini. Ni umbea huu kazi kweli. Sasa umekataa kunipa jelo, utanijua mimi ni nani? Labda sio mimi Mandalu.
Ndondia ndugu yangu, toka siku ile unipe ushauri. Nadhani huu mwezi tunatarajia kupata majibu mazuri sana.
Sasa kama unafanya kama nilivyokuambia, ndio ni nzuri. Lakini kama ndio ningekuwa mimi na mke, ningekuwa nimetakamua muda wote. Bila hii nne asubuhi, mchana, jioni, usiku, yaani humu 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 muda wote.
Haya bwana, lakini mbona wewe hujawahi kuniambia shemeji yangu nimjue? Au wewe ni matawi ya juu unakula kwa kujificha, unaogopa kumbe na majirani?
Sasa nikwambie, nina mpango wa kuoa na mwanamke atakayemuoa mimi ni mwanamke mwenye sifa zote anazostahili kuitwa mwanamke. Alafu mambo tuachane na haya, bado nifanya nikose muda ya kuvua samaki, maana leo nina muda ya kuvua samaki. Hii ziwa kila kona tunayotembelea leo, kama sijatoka na samaki wa kutosha, leo sichomoki.
Sawa sawa. Leta hizo nyavu. Shika upande kule wa nyavu tuingie mzigoni.
Ngoja nichukue hapo. Oh, toka hivi kidogo kidogo. Chapa haya.
Wapo wanaovuma na kupotea kama upepo, Lakini bado walishindwa kutofautisha kati ya kuona na kutazama.